Mfahamu Chifu Mkwawa, shujaa aliyewaongoza Wahehe kupinga utawala wa kikoloni Afrika Mashariki. Chifu Mkwawa aliyamaliza maisha yake akiwa na miaka 43 tu baada ya kuongoza mapambano ya kishujaa dhidi ya utawala wa Kijerumani. Jina lake halisi huyu mwamba ni Mtwa Mkwawa Mkwavinyika Ndevivalagosi Simkali Seligamba, wengine wakimwita Chifu Mkwavinyika Munyigumba Mwamuyinga. Shujaa huyu alizaliwa mnamo mwaka 1855 na kufariki dunia mwaka 1898. Safari yake ya uchifu. Mkwawa alianza safari yake ya uchifu mwaka 1879 baada ya kifo cha baba yake. Hata hivyo, haikuwa rahisi kwa Mkwawa kupata uchifu, kwani ulichukuliwa na Mwanakimamuye kutoka kabila la Wanyamwezi. Mwanakimamuye alikuwa ni mateka aliyeshikwa wakati wa vita kati ya Wahehe na Wanyamwezi, na kutokana na umahiri na ukakamavu wake, Chifu Mnyigumba aliamua kumchukua nyumbani kwake, kitendo ambacho kilimfanya Mwanakimamuye ajione kama mwanafamilia anayestahili kupata uchifu. Mara baada ya kifo cha Chifu Mnyigumba, uongozi ulienda kwa baba yake mdogo Mkwawa, lakini katika hali ya kushangaa, Mwanakimamuye alimuua baba yake mdogo na Mkwawa, kisha akajitakasa kuwa chifu wa Wahehe. Hata hivyo, hakudumu kwa muda mrefu, kwani Mkwawa aliunda jeshi na kukabiliana naye na hatimaye kumshinda na akatengeneza ngome yake aliyoiita Kalenga, lakini makosa ya kimatamshi yakafanya eneo hilo kuitwa Iringa. Katika utawala wake, Mkwawa alijenga urafiki na Abushiri bin Salimu Aliapi, mtawala wa Pangani Tanga. Urafiki wa viongozi hawa ulifikia hadhi ya kufanya kazi pamoja. Abushiri alipata meno ya tembo, magamba ya kobe, asali na vitu vingine vingi kama ilivyokuwa kwa Mkwawa, ambapo yeye alipata silaha kutoka kwa sultani huyu wa Pangani. Vita kati ya Mkwawa na Wajerumani. Ilipofika mwaka 1889, Mkwawa alipata taarifa ya kunyongwa kwa rafiki yake kipenzi Abushiri na Wajerumani. Taarifa hiyo iliongeza kuwa mkakati wa Wajerumani ni kumfuata Mkwawa na kumuua kama walivyofanya kwa Abushiri ambaye ni rafiki yake kipenzi. Taarifa hiyo ilimfanya Mkwawa kujipanga na kupeleka jeshi lake lililokuwa na zaidi ya askari 3,000 eneo la Lugalo, ambapo mpango wa Mkwawa ilikuwa ni kuwazuia wanajeshi wa Kijerumani wasifike katika ngome ya Mkwawa ya Kalenga. Hivyo askari walijificha msituni, huku askari mmoja akipanda juu ya mti ili kutoa taarifa kwa wenzake pindi atakapoona majeshi ya Mjerumani yakiingia katika eneo la Lugalo. Haikuwachukua muda makamanda wa Kijerumani kuvamia eneo hilo. Hata hivyo, wanajeshi wapatao 299 na kamanda wao wa Kijerumani waliuawa na majeshi ya Mkwawa hapo Lugalo na kufanya Mkwawa kushinda vita ya kwanza dhidi ya Mjerumani. Kwa mujibu ya historia, iliwachukua Wajerumani takribani miaka 3 ya kujipanga na kutafuta mbinu za kukabiliana na Mkwawa. Ilipofika Oktoba 28 mwaka 1894, vikosi vya Wajerumani na kamanda wao walifanya utafiti mfupi na kugundua kuwa Mkwawa hakuwa na uhusiano mzuri na machifu ambao walikuwa wakimzunguka. Hivyo kamanda wa Kijerumani aliwahonga pesa machifu hao ili apate mbinu na njia rahisi ya kumfikia Mkwawa bila yeye kujua. Walitumia njia ya hifadhi ya Morogoro kupitia milima ya Udzungwa hadi kuingia Kalenga. Baada ya kukaribia, walianza kusoma ramani ya ngome ilivyo pamoja na shughuli zinazofanyika. Kisha walianza kurusha mabomu na kufyatua risasi za moto, na iliwachukua siku 2 Wajerumani kuiteka ngome ya Mkwawa. Askari wengi wa Mkwawa walipoteza maisha, lakini kabla Mkwawa hajatoroka, alimuua kamanda wa Kijerumani aitwaye Herikman kwa kumpiga risasi, kisha akatoroka kuelekea mpakani mwa eneo la Kalenga, huku wakati huo akifikiria ni wapi ataenda kujificha.
Baadaye Mkwawa aliamua kukimbilia katika pango la Mlambalasi ambapo alijificha kwa kipindi cha miaka 4. Katika kipindi hicho, Mkwawa aliwahimiza askari wake wachache aliokimbia nao waende wakawaue makamanda wa Kijerumani kisha wachukue silaha zao. Na askari wa Mkwawa walifanikiwa. Hata hivyo, baada ya muda Wajerumani walibaini mbinu ya Mkwawa na kuwaua askari wote wa Mkwawa akiwemo ndugu yake wa karibu na Mkwawa aliyepigwa risasi nyingi na kufa papo hapo. Baada ya muda, taarifa za kuuawa kwa askari pamoja na ndugu yake wa karibu zilimfikia Mkwawa na kwamba Wajerumani walibakiza kazi moja tu ya kumsaka Mkwawa popote pale alipo. Mkwawa alipoona mazingira yamekuwa magumu, aliamua kujiua kwa kujipiga na risasi mwaka 1898. Kabla ya kujiua, Mkwawa alimuua kwanza mlinzi wake mmoja na kisha akajimiminia risasi mwenyewe. Mkwawa alipanga akijiua adondokee kwenye moto, lakini haikuwa hivyo, kwani risasi aliyojipiga kwenye kidevu ilimrusha kando ya moto huo. Wajerumani kupitia Sergeant Mark waliupata mwili wa Mkwawa baada ya kuelekezwa na mlinzi wake, na kisha baadaye Sergeant Mark alikata kichwa cha Mkwawa na kisha kukitembeza katika baadhi ya mitaa ili wapate uhakika kuwa Mkwawa amekufa. Sergeant Mark hakuishia hapo, alikipeleka kichwa cha Mkwawa Ujerumani katika makumbusho ya Blenheim. Nia ya Mark ilikuwa ni kuwahakikishia viongozi wake kuwa wamemuua kiongozi huyo wa Wahehe, lakini pia kufanya utafiti na kutunza kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Fuvu la Mkwawa lilirejeshwa nchini Tanzania tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 1954 kwa jitihada zilizofanywa na gavana wa Tanganyika wa wakati huo Sir Edward Turnbull. Na huyu ndiye Mkwawa ambaye jina lake halisi ni Mkwavinyika, yaani mtu aliyeteka maeneo mengi, lakini kutokana na wageni kushindwa kulitamka jina hilo wakamuita Mkwawa. Fuvu la Mkwawa limewekwa ndani ya sanduku la kigae katika jumba la ukumbusho la Mkwawa huko Kalenga, Tanzania ya Kati. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yako pendwa ya Sir BUJIKU kwa historia, makala na mafundisho mbalimbali yanayo.